Mwongozo wa kujifunza Biblia, Mei 28, siku ya Jumanne. Mada inasema Sabato na sheria. Soma Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 6 na ya 7, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 aya 11, Mwanzo sura ya 2 aya 1 hadi ya 3 na Kutoka sura ya 20 aya 8 hadi ya 11. Je, kuna uhusiano gani kati ya uumbaji, Sabato na sheria ya Mungu? Uumbaji unaonesha dhahiri thamani yetu machoni pa Mungu. Hatuko peke yetu katika ulimwengu, chembe fulani ya vumbi la anga, wala sisi si ajali ya chembe za urithi, yani vinasaba. Kwa maneno mengine, hali ya kawaida ya kisayansi ya asili ya maisha ambayo imechukuliwa na vyombo vya habari na utamaduni maarufu inatoa maoni ya asili yetu ambayo kwa kina njia haipatikani na simulizi ya Biblia. Tuko hapa kwa sababu Yesu alituumba na anastahili kuabudiwa nasi, sio tu kwa sababu alituumba, bali pia kwa sababu alitukomboa. Uumbaji na ukombozi ni kiini cha ibada yote ya kweli. Kwa hiyo, Sabato ni muhimu katika kuelewa mpango wa wokovu. Sabato inadhihirisha utunzaji wa Muumba na upendo wa Mkombozi. Katika kuhitimisha juma la uumbaji, Mungu alipumzika katika uzuri na ukuu wa ulimwengu alioufanya. Pia alipumzika kama kielelezo kwetu. Sabato ni pauzi, yaani pumziko au kituo ya kila juma ili kumsifu yeye aliyetuumba. Tunapoabudu siku ya Sabato, tunafungua mioyo yetu ili kupokea baraka maalum aliyoiweka katika siku hiyo na haikuwekwa katika siku nyingine yoyote. Sabato inatuelekeza kwa Muumba ambaye alitupenda mno kiasi kwamba alishindwa kututeketeza tulipokengeuka kutoka kwa kusudi lake kwa ajili yetu. Sabato ni ishara ya milele ya pumziko letu ndani yake. Ni ishara maalum ya uaminifu kwa Muumba. Ezekiel 20 aya 12 na 20. Ni ishara ya pumziko, si la matendo, la neema, si la ushupavu wa sheria, la uhakikisho, si la hukumu, bali la kumtegemea Mungu kwa wokovu na wala si kwa kujitegemea wenyewe. Pumziko la kweli la Sabato ni pumziko la neema katika mikono ya upendo ya yeye aliyetuumba, yeye aliyetukomboa na yule anayekuja tena kwa ajili yetu. Ujumbe wa Ufunuo sura ya 14, ujumbe wa Mungu wa wakati wa mwisho kwa ulimwengu, unawataka watu kupumzika katika upendo na uangalizi wake kila Sabato. Inatuita kumkumbuka aliyetuumba na kumpa utukufu. Kuitunza Sabato pia ni kiungo kinachounganisha kati ya ukamilifu wa Edeni na utukufu wa mbingu mpya na dunia mpya inayokuja. Inatukumbusha kwamba siku moja fahari za Edeni zitarudishwa. Waadventista wengi wa Sabato wamekabiliwa na shtaka la kuwa washupavu wa sheria, na shtaka hilo kwa kawaida linahusishwa na kushika kwetu Sabato. Jadili Sabato kama ishara ya ukombozi na haki kwa imani. Kwa nini kutii amri ya Mungu ya kupumzika kunaweza kuwafanya watu wafikiri kwamba tunajaribu kutengeneza njia yetu ya kwenda mbinguni? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Mei 28, mada inasema Sabato na sheria. Somo linalofuata linasema alama ya mnyama. Mungu akubariki.